Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mab'uth rahmatan lil anam. Leo tupo katika darasa letu, darasa la shikli. Shikli hii ni elimu, tunasema elimu ya shikli au tumezoea kuita elimu ya ramli, ilmu ramli. Kwa Kiarabu nini? Ilmu ramli, ramli Kiarabu. Sasa ramli kuna historia kubwa, kuna historia ambayo imepelekea kuitwa ramli. Kwa nini imeitwa ramli? Imeelezewa kwa nini imeitwa ramli, kwamba wanasema wenyewe kwamba takti ya kwanza, shikili za kwanza zilipigwa katika mchanga ule kwenye vijiwe vijiwe, ambapo vile vijiwe vijiwe vya mchanga vile ndio vinaitwa ramli. Kwa hiyo ndio ya kwanza ilipigwa katika wa mchanga, ndio maana ikaitwa ramli, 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 ramli. Hiyo ndio maana ramli. Sasa unaposema shikli, shikli unamaanisha nini? Shikli Kiarabu maana yake ni umbile, shakli, lile umbo lile. Unapotoa umbo lolote lile, ukatoa umbo lako, yale maumbo katika elimu shikli utaona kuna maumbo tofauti tofauti kama hivi, yamewekwa maumbo kama hivi, kama hivi, tofauti tofauti. Kwa hiyo haya ndiyo maumbo haya. Kwa hiyo shikli ndio umbo. Kwa hiyo shikli kama ni umbo, katika elimu yetu tunaposema elimu ya shikli, kama vile useme elimu ya maumbo. Lakini shikli ni maumbo haya ambayo yanakuwa na maana kubwa sana. Ni maumbo ambayo yanakuwa yana tafsiri mustakabali wa mambo ya mwanadamu, mustakabali wa maisha yake, mambo yake yaliyopita, mambo yake yaliyopo na mambo yake yaliyokuja. Sasa shikli kama shikli, tutaelezea namna ya kuipata shikli. Shikli unaipataje? Lakini kwa hapa tunaangalia mgawanyiko wa shikli. Shikli kama shikli imegawanyika sehemu nne. Kuna sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili, kuna sehemu ya tatu, kuna sehemu ya nne. Ambapo sehemu ya kwanza tumeweka nuni, ya pili he, tatu mim, ya nne te. Ambayo wenyewe hii inakuwa ni nahamtu. Nahamtu Kiarabu maana yake ni na nariyu, ha hawaiyu, mim maiyu, te turabiyu. Nariyu maana yake ni moto. Tumeandika hapa. Kwa hiyo katika ile shikili kama shikili tumesema ina sehemu nne. Kuna sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwanza ni muhimu sana kujua ile shikili yenyewe ile ndani pale ilivyogawanyika. Huu ni mfano wa shikili hii, na shikili zina majina yake. Lakini inawezekana ikawa shikili yoyote ile, ikawa labda shikili, ikawa shikili hii hapa hii, ikawa shikili hii, au ikawa shikili hii, au ikawa shikili hii, zote. Lakini lazima itakuwa na sehemu ngapi? 1, 2, 3, 4. Na hii 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo ndio hapa tukatoa mfano kwamba shikili inakuwa na sehemu ya kwanza ya juu ambayo ni nariyu, ambayo Kiswahili ni moto. Sehemu ya pili ni hawaiyu, maana yake upepo Kiswahili. Sehemu ya tatu ni maiyu, maana yake ni maji. Sehemu ya nne ni turabiyu, maana yake ni mchanga. Kwa hiyo shikili yoyote ambayo utakayoangalia, kama hii hapa, hii hapa juu itakuwa ni nariyu, sehemu ya pili itakuwa ni hawaiyu, sehemu ya tatu itakuwa ni maiyu, sehemu ya nne itakuwa ni turabiyu. Hiyo ndio maana yake. Sasa hapa tumejua ile shikili, namna shikili moja ilivyogawanyika gawanyika. Lakini kuna mambo mengi sana. Kuna namna ya kuzalisha. Sasa unapataje shikili? Nao pia ni somo ambalo tutalisoma vizuri sana, kwa sababu tupo katika kufundishana na kueleweshana. Tutasoma vizuri ili mradi mtu uweze kufahamu vitu hivi vinatakiwa vifahamu. Wale watu ambao wenye kuharibu mambo wana mtindo wa kuwakatisha watu tamaa, shirki, mambo haya hayafai, shirki, ushirikina. Lakini mambo haya yana dalili zake, yanazo dalili mambo haya kiilmu, na si vibaya kuyafanya.
Kwa tutakwenda pamoja katika ilmu ramli. Tumeanza na umbo moja la shikli moja kujua kwamba inagawanyika sehemu ngapi, lakini tutaendelea tuje kujua sasa kama hii ni shikli sasa inagawanyika sehemu nne. Kuna nari hiyo ambayo ni moto, sehemu ya pili upepo, sehemu ya tatu ni maji, na sehemu ya nne ni mchanga. Hizo ni sehemu hizo, moja, mbili, tatu, nne. Kila sehemu hapa ina maana yake hapa, na hizi ndio tabia: moto, upepo, maji, mchanga, ndizo tabia ambazo hata Mwenyezi Mungu alivyoumba ulimwengu ndio unakwenda na tabia hizi. Tutayachambua yote inshallah tuweze kuyajua katika darasa zetu, katika mwendelezo wetu inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.